Nimetembelea mbali, sasa narudi. Nilipotelea amani, sasa narudi. Nilitembelea mbali, sasa narudi. Nilipotelea dhambini, sasa.
Baba, katika jina safi la Yesu Kristo, nalihimidi jina lako asubuhi ya leo, jina lipitalo majina yote, jina tulilopewa, jina Yesu Kristo, jina lililo juu ya miungu, jina lililo juu ya madhabahu zote. Mahali hapa Bwana ninakuita. I welcome your presence. I welcome your angels. May the Holy Spirit take charge in this service. I pray that my Father, my God, you deliver your people from every bondage, from every oppression. They have come to serve you. They release them from every chains of the enemy. I break every yoke and every covenant, every principality and every authority. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninashika. I take hold of every communication of devil worship, of Illuminati, principalities of the enemy, every stronghold that raised against this service. My Father, my God, I welcome the angel, the archangel, with the supernatural sword. I cut you to pieces, every power, every chain, katika jina la Yesu Kristo. Baba, naachilia amani. I release the Prince of Peace in the air. May your people enjoy your presence. May your people enjoy your fellowship. May your people enjoy your fellowship for the glory of your name. Asante kwa sababu Bwana unatenda. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Piga Bwana makofi mazuri. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tunaweza keti chini uweponi mwa Bwana. Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema. Mwema, asante Yesu kwa kuwa wewe. Nataka makofi mazuri. Tembea kwa nyumba yako, tembea tukuone. Yesu tembea tukuone. Tembea ukifungua, tembea tukuone. Tembea tukuone. Tembea ukiinua, tembea tukuone. Tembea kwa mioyo yetu, tembea tukuone. Yesu tembea tukuone. Tembea ukifungua, tembea tukuone. Tembea ukiokoa, tembea tukuone. Tembea tukuone. Tembea ukiokoa, tembea tukuone. Tembea tukuone. Tembea Roho wa Mungu, tembea tukuone. Tembea Roho wa Mungu, tembea tukuone. Tembea kwa wagonjwa, tembea tukuone. Tembea kwa baba zetu, tembea tukuone. Tembea kwa dada zetu, tembea tukuone. Tembea kwa nyota zetu, tembea tukuone. Tembea ukiponya, tembea tukuone.
Bwana, mwambie narudi katika nyumba ya Bwana. Asante. You can get seated. Tupate vitu vyetu katika jina la Yesu. Yeah, God is good and all the time. Wow. Amen. Mungu amekuwa mwema na amekuwa mwaminifu, ameweza kutubeba na kututunza na kutufikisha siku ya leo. We don't take it lightly. Imegharimu mkono wake. Praise God. Yeah. It's by the grace of God that you have made it to be in this service. Not by mighty or by your power. It is by the grace of God. It is by the grace of God. Kwa hivyo Mungu ni mwaminifu, tunamshukuru kwa kututunza, tuonane tukiwa wazima. Imegharimu yeye kupigana vita vikali. Shetani anatuwazia mabaya. Shetani anatutegea mitego. But God has been faithful. Nataka kushukuru Bwana kwa ajili ya ibada na wote ambao wanajua kwamba siku ya leo sio siku yao, bali ni siku ya Mungu. Najua ukitambua kwamba kitu fulani si chako au ukitilia maanani, you will be the safe side of the Lord, of the hand of God. But wakati ambapo haujitambui na unafanya vitu vile unavyotaka, basi unajikuta katika matatizo. Nashukuru kwa wale ambao wanatembea katika imani na wanatembea katika mwangaza. Siku zote nawakumbusha kwamba we are in the last days. These are the last days. Ukiangalia mzunguko wa dunia, mzunguko wa nyakati, this is the last laps. Na anytime things may change. Wakati wowote vitu vyaweza kubadilika. Kwa hivyo kila wakati hakikisha kwamba una uhusiano mwema na Mungu. Make sure una uhusiano mwema na Mungu. Una uhusiano mwema na Kristo Yesu. Una uhusiano mwema na neno la Mungu. Kwa sababu ikikupata, there is nothing to worry. Ni nyakati za mwisho. When you see how people conduct themselves, there is no fear of God, there is no love of God, hypocrisy is all over. Unafiki uko kila mahali. The fear of God has departed from the hearts of people. The agape love has departed from people. People are lovers of themselves. Watu wanajipenda wenyewe. Watu wanapenda pesa. Watu hawampendi Mungu. Tusiwe nguruwe ambao kila wakati unasafishwa na unarudi kwa matope. You must know what you want here. Lazima ujue kile unataka hapa. Lazima ujue kile kilikuleta. Lazima ujue unatoka wapi, unaenda wapi. You must have a plan and remain focused. Persevere. Pray without ceasing. Pray with action. Not just saying nimeokoka, Yesu ni Bwana. So what? Umeokoka, Yesu ni Bwana. So what? Tunataka kuona matendo yako. We want to see your deeds, your character.
Why the Peter, maandiko katika Petro inasema kwamba wengine wataokoka bila kuhubiriwa, wataokoka kuona tu matendo yenu. Kuna watu hawataona crusade, kuna watu hakuna muujiza, wataokoka tu kwa sababu amekumonitor for some time mahali pako pa kazi. Wewe kila siku unakuja kanisani, kila siku unatembea na mke wako, unaonyesha unampenda, lakini watu wa nje wanapokuona wanaona wewe ni muongo. Character, behavior, matendo yetu kando na kanisa inafanana namna gani? Ukitembea miji mikuu, ukitembea Nairobi, utembee wapi? Uingie kanisani uone matendo ya watu wanafanana vile wanafanana. There is no salvation. Hakuna mwangaza. Hakuna mwangaza. Vijana wanashuka nywele. Nani aliwaambia hiyo kushuka nywele ndio design? In the name of so artist, celebrity. What celebrity? Kile namaanisha ni kwamba lazima ufanane na Yesu. Je, Yesu anafanana namna gani? Je, sura ya Yesu inafanana namna gani? Je, Yesu ni muuaji, ni mwizi, ni muongo, ni nani? Who is Jesus in your life? Because we all subscribe to his ideology. Na tumezaliwa kupitia kwa njia ya imani. Tulipokiri kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. So ulipokiri Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lazima matendo yako ya reflect Yesu. Ya reflect Yesu. Mimi kama sirogi, mtoto wangu akiroga lazima kuwe na maswali. Lazima kuwe na maswali. Ulozia kwa misho. Mimi kama siibi na mtoto wangu niitwe shule anaiba, my friend, lazima tuulizane maswali. I am not a thief. Katika familia yetu hakuna mwizi. Huyu ni nani huyu? Ulize jirani yako, je, do you really know Jesus? Hakika unamjua Yesu? Na unamjua Mungu? Am I talking something? Because neno mnahubiriwa. Mnahubiriwa, sometimes I just want to counsel you people na kuwakumbusha mambo fulani yanawakula. Wewe ni nguruwe. Kuna Wakristo ambaye character zao ni nguruwe. Pigs. Kila siku tunawapa neno nzuri, neno safi la Kristo Yesu. Tunawaosha kwa neno lake, tunawaosha kwa maombi, tunawaosha kwa kufunga, lakini mnarudi kwa matope. Wakati Mungu anakuja na anakuja na baraka yako, anakupata umebeba sura ya shetani, baraka inarudi. Some of us, we suffer because of our characters. We suffer because of our hidden secret sins. Dhambi za sirini. No progress. Because of salvation, we must see transformation in your life. Lazima tuone nini? Mabadiliko. Ukiona wewe unatamani vitu vya ulimwengu, jua Yesu hajaingia mzima mwilini mwako. Unatamani vitu vya ulimwengu. Unatamani kukunywa pombe. Unatamani umalaya. Unatamani nini? Jua tu Yesu ndani mwako hajatawala. Kwa sababu naimba kwamba maisha yako naiachia nani? Yangu Yesu anatawala. Bwana asifiwe. Siri ambazo tumebeba, some of it huwezi kubeba wewe because you are too careless. Na nikisema nisiweke hapa kila mtu ajue vile anakaa, Utajigundua haujui chochote. Haujui chochote. Vile nimesema tu. Kwa nini nywele iletwe kupelekwa nyumbani? Kwa nini nywele inapelekwa nyumbani? Kuna reason. Kuna reason. Kwa nini nywele ipelekwe nyumbani? Kuna reason. Lakini kwa mjinga anajua tu ni nywele inapelekwa nyumbani. Tosha. But it has a purpose. Mombasa si kwenu. Na ndio wale ambao mna watoto huko nje, lazima mwaelekeze wajue madhabahu yao. Lazima wajue madhabahu yao. Na nimewaambia hii madhabahu ni ya Mungu, inajulikana. Inajulikana. Praise God. So mlisikia huyo mgeni alikuwa hapa last Sunday alisema nini? Na huyo alisema information true kwa sababu ni mtu wa intelligence. Intelligence ndio wanajua siri za kila mtu. Mlisikia alisema nini? Nyinyi wenyewe mlisikia? Watu wa National Security Intelligence wanakujua mimi nikifanya saa hii makosa, wanakuja tu straight mpaka kwa nyumba. Unafikiri hawakujui? Wanakujua. Na wanajua tu ukweli wako. So the visitor said, I know this church. Na nimejua ushuhuda wake. Na nimesikia hii na hii na hii. Sasa alisema hapa. Hawa ndio walimkaribisha. Mimi sikumkaribisha. Vile tulisalimiana hapa na yeye. Mimi siwahi salimiana na yeye. Lakini mwenyewe alitoa ushuhuda hapa. Kwa hivyo wapendwa, ile kitu inatutesa katika imani ni kwamba Mungu anasikia wivu anapokuja anapata mtoto wake anatumikia shetani. Mungu anasikia nini? Wivu. Wakati Mungu anakuja anakupata umebeba sura nyingine. Wakati Yesu anashuka, si wewe tena, anapata ni mbwa imekaa, ni nguruwe imekaa. It's painful. Painful. Very painful. Kuna attributes. Even leadership. Bwana asifiwe. Hallelujah. Jeremiah 6:16. Ndiko nisoma tuone. Jeremiah 6:16.
Kwa uwezo wa Bwana ndasoma. Andiko ni Yeremia mlango wa 6 mstari mdogo wa 16. Bwana asema hivi: simameni katika njia kuu mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani. Hii wapi njia iliyo njema? Mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. My life, my choice. My dress, my choice. My what, my right. Everything right, everything right, everything right. Hizi right zilitoka wapi? Revival Prophetic Living Ministry. Tuko na fence huko nyuma na naamini kwamba this year by the grace of God tutaweka mawe. Hii ni fence. By the grace of God. Huko tuko na waya. Huko chini tuko na waya pamoja na mabati. So mahali hapa tunawajengea neno la Mungu. Neno la Mungu ni kama fence.
Usiibe, usizini, usiseme uongo, usitamani kitu ambacho si chako. Ishi maisha mazuri, maisha ya kumpendeza Mungu. That is the word of God, defense. Lakini mwanadamu anasema hatutaki. We don't want. Hizo ni vitu za kale. Biblia, Nabii Yeremia anakuambia enda uliza njia iliyo salama upate kupata raha nafsini mwako. Kila mahali sometimes naenda matanga mpaka nasikia uchungu. Last week tumekuwa matanga. One of our bishops mtoto wake alifariki. Mtoto wa miaka 18 alikufia India. Jambo la kusikitisha ni kwamba alisema walitumia almost 13 million, bill was 13 million. Mtoto wa miaka 18. And then unfortunately akasema let us celebrate. Mimi nikakaa tu chini nikamwangalia. Gosa, how can you celebrate a child, a girl who has not even given anything? Alafu unasema to celebrate. Hey, let us celebrate. I turn this funeral to celebration. Hapo ndio shetani anakukamatia na kusema kumbe this is the life. Hii ni hasara. Na tukienda kwa njia za wazee, ambayo ndio Yeremia anasema enda mkaulize wazee, kuna vile lazima wafanye, kwa sababu mtoto amepita, mtoto ameingia mtu mzima. Haleluya. Niendelee ama nifike hapo? Wangapi wanasema niendelee? Lakini mngekuwa mnafurahia vile nawafunza, mngekuwa mnanibariki. Nikiendelea kuhubiri mnaleta hapa maelfu, sio 100, mnaleta hapa maelfu. Kwa sababu nawaambia mambo ambayo baba wengine penye mlizaliwa hamwambiwi. That's why mnakoyana mkipotea potea. Mambo yenye Mungu anawaambia hapa. Right foundation. Right foundation. Wasichana wenye wanaoleka oleka fwa. Poor foundation. Lazima itaanguka. Lazima itaanguka. Kwa sababu gani? Ulioleka bila baraka, bila kinywa cha baraka, bila kunenewa mambo ya kimsingi. Vijana wenye wanatairi tairi, unaona, unasikia vile ulimwengu inakuja, shetani ni mjanja. Kuna wale ambao wanasema tumeokoka, mtoto anamtairi tu na anavaa nguo na anaenda shule. Hajui kwamba kuna maneno ya kuambiwa huyu mtoto yenye atatembea akikumbuka, itamuelekeza. Hallelujah. Somebody clap for Jesus. So the Bible says, go and ask, where is a good right way to follow so that you may live. Nilikaa hiyo matanga nilisikia uchungu sana. Yaani pesa mingi imetumika. Pesa mingi ambayo ni hasara. Because when you are given 10 million, hata 5 million peke yake, it makes a difference. Lakini pesa hiyo yote imeenda India. Na akatuambia kule India, Wahindi walikuwa wanatutusi, wanatudharau. Kila siku ilikuwa 150,000. Kila siku. Madawa ya kila siku 150,000. 150,000. Na akasema watoto ni wengi huko, watu ni wengi, wengine wako deserted, wengine wameachwa huko, wengine waume wao waliwaacha kwa sababu walisema hii magonjwa sio ya kwao, kwa hivyo waliwaacha huko.
Na akasema hata kuna mwanamke ambaye ameleta mtoto last week peke yake kwa ndege, peke yake. Na mume wake alimtoroka, familia ilimtoroka, anatoka Busia. Wakazika Nairobi. Kwa sababu Busia walisema hatuwezi zika huyu mtoto. Hiyo si magonjwa yetu. Nasikia mambo. Na ni pesa mingi. Kwa hivyo alienda, bahati nzuri alienda na watu ambao the relatives are lawyers, ilibidi wa petition the embassy of Kenya kule India, ndio wengine wakaanza kulipiwa pesa. Otherwise wengine walikuwa wamekwama huko, they are now slaves. Na akasema hata mimi karibu wachome mtoto kwa sababu ya bibi. Sasa ningembebaje kama si Mungu? So kanisa sisi tulifanya ile tulifanya, na kanisa tulifanya na marafiki na nini, but hii pesa ni hasara. 13 million. I'm sure hakuna mwalimu hapa akiretire anaweza pewa 13 million. Sema kama mko hapa. Baba retire.
Maximum is 3 million.
Maximum
Most of them get 3 million, 2.8, 3 million.
2.83 million. Look at that. Na uyeye ndio waende wali deposit 2.5. Hiyo ni deposit. Ani pesa Libyan. Miaka yote serikali itakula wakati yako, naamka saa 12 unaenda nyumbani saa 12. Libyan, by the way, msiretire tu watu wangu hapa wenye mko hapa.
Alafu anakulipa baada ya miaka 5.
Na wanakulipa baada ya miaka 5. Teachers that you are here, teachers, principals and what have you, please initiate schools, even yours. Moses, wakosese kazi papa, olote ta, nolota basikulisiliana. Wangapi wanasema hivyo hivyo? Hapo bakutyo bakukosye kazi bakikishe wachuchuke. But sasa you can go home. Wachuchuke. Alafu naanza kusafa. Please, when we acquire this land, the teachers that are here, ECD teachers, wale ambao wako nursing, nurses are here. Yes, can you initiate for us nurseries? Initiate for us clinics. We give you space. Makanisa yetu, kanisa la Butonge. You have wale ambao mko na mashamba, makanisa yetu ambayo iko na mashamba. Tunaanza nursery, tukikosa nursery tunaanza nini? Clinic ama dispensary or vocational trainings, so that msitumikie tu serikali mpaka nguvu ikwishe. No ramamsa no mbona arotie.
Early education. Early in the voice.
Please don't do that. But by the way, when I speak, Secretary Usinyanga, unajua when preachers were preaching, hawako wanajiandikia. Mimi napohubiri ni nyinyi mnatakana mnaandika haya maneno. Vitabu haviandiki na wahubiri wenyewe. Ni vile wanahubiri na matendo yao na mambo yao inafanya nini? Yes. Sasa mimi napohubiri, I'm looking forward to have even a television. Kuna makanisa huku nje ni ya mabati tu. Na hata watu wana TV. Kwani kwa nini sisi tusikose TV? So wakufikiria sasa kwa serikali kwa chuchuke tawe. Ati I'm employed by the government of Kenya. Anza shule. Wale walimu ambao mnakosa kazi, mnaanzia kazi hapa. Yes. Mnaanzia kazi wapi? You give us all the skills. You write for us how to go by. So what am I, nilikuwa nasema nini? Nilikuwa nasema bill upeleke hospitali milioni 13. That is the loss of the highest order spiritually and even physically. And then my brother ukasema we were so humiliated. Kaini kanaamka asubuhi, wewe why Na mtu kanaongelesha priest. So nilisikia uchungu sana. Lakini tena akasema to celebrate. How can we celebrate when our faith is humiliated? I can't celebrate. Ngapo nakubaliana na mimi that you can't celebrate. Mungu wako anatukanwa, una celebrate nini? Na amekufa hajasahau mtu. Ni mbaya sana mtu kukufa na hajaleta mtu duniani. Lazima mjue hivyo nyinyi watu. Ni mbaya sana mtu akienda kwa Yesu bila kuletako mtu duniani. Ni makosa makubwa. Makosa makubwa. Iwe tu bahati mbaya. Bahati mbaya. Asio kupenda kwake. Na kama kuna mtu anafunga mtoto wa mtu akufe bila mtoto, huyo mtu hukumu yake ni safia. Hukumu ya huyo mtu mbinguni ni safia, kwa sababu amefungia ndani ya huyu mtu labda profesa, labda engineer, labda daktari, labda mhubiri kama mimi. Huyo mtu hukumu yake is double. Hallelujah. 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 Ni mbaya sana katika familia mtu kujinyonga. Ni mbaya sana katika familia mtu kucommit suicide, kunywa sumu. Na makanisa ya Pentecost, kwa sababu wachungaji hawana ufunuo, wanasema let us celebrate. Mtu amejinyonga. Ibada huyo mtu ilikuwa haifanyiki mchana. Watu wanasema ni kimila. Si kimila. This is abomination. This is a serious issue. Hata wachungaji walienda tu theology, hana ufunuo wowote, hana hekima yoyote, anaambia watu pika mchele, pika pilau, hiyo ilikuwa tu bahati mbaya, let us celebrate. Ni uongo, huyo mtu anawadanganya. He's putting the whole family in a ditch. Kama kuna pepo mbaya ambayo sisi tunapambana nayo, kama kuna pepo sugu, ni kama vile Wamasai wanasema jambazi sugu katika ulimwengu wa roho, ni mtu ambaye alikunywa sumu, ni mtu ambaye amejinyonga. Hawa watu wawili, hata akiwa ndugu yako, hata akiwa dada yako, never associate with that spirit. Never ever. Kanisa gani nahubiri haya? Kanisa gani nahubiri haya? Na ndio inatukula. Wakizika huyo mtu, wanamzika usiku na wanasema taa kwa nyumba yako zima na milango yote ifungwe. Na wenye hekima wananunua watu, wanafunga milango na nyumba. Hata kama una stima wanakuambia zima hiyo spirit isifanye hivyo ione nyumba yako, lakini napelekwa mbali.
Apelekwe mbali. Ile homestay.
Yes, lakini kuna wachungaji cheap cheap with no revelation. Kwambia let us celebrate. He has fought. Unapata preforma mzuri anakukabidhi. He has fought a good fight. Nonsense. Which fight that you have killed yourself? Jeremiah nabii anasema enda mfanye nini? Mkaulize. Rudia tena mstari. Maybe somebody is not listening. Careful. Mimi ninawafunza the reality of the gospel. Tell your neighbor, in Revival Prophetic Living Ministry, you are taught reality of the word and the original word, not diluted Jewish word. Christian's word, diluted Jewish word. Wamemwaga maji mpaka wanasema kila kitu Yesu alimaliza. Kila kitu. Nani anakuambia Yesu alimaliza kujinyonga? Hata Yesu mwenyewe anakukana, huyo hana kesi. Such spirits hazina kesi mbinguni. Hakuna kesi zao. Hazina kesi zao mbinguni. Na wewe sasa ni nani unapendwa hapo? So watu Haki yangu, haki yangu, haki yangu, haki kila mahali unapita, mtu akifanya kama kosa kidogo, my right, constitution, my right, constitution, my right. The Christian ambaye anajiita na Mkristo, katiba yetu ni Biblia. Yes, this is our constitution. Anything outside here comes from the evil. Everything that is not here comes from the evil. Na agenda yake ilikuwa nini? Is to destroy your life. Somebody say amen. Again? Again? So neno la Mungu sio juisi ya kwenja. Wamemwaga maji mpaka sasa unakaa hivi unaangalia mhubiri, unashangaa huyu mtu hii injili ameitoa wapi? Wakati mwingine nikitembeanga nikisikiliza wahubiri, mtu anahubiri mpaka unashangaa. Hii gospel hii imetoka wapi? Na anadanganya watu na watu wanapiga makofi tu, wanapiga, wanapiga, wanapiga na hata anawadanganya. Paulo katika Wagalatia 1 kuanzia 5 anasema mtu akihubiri injili ambayo sio hii na alaaniwe. Soma hiyo kwanza ndio uende kwa Paulo. So kuna a lot of gospel that is diluted because of the hearers. Wasikilizaji, hiyo ndio injili wanataka kusikia. Mimi nina wajibu kama mchungaji wenu, kama mtumishi wenu, to know your life. I must know the affairs of your life. I must know that you are going to heaven. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yeremia anasema nini? Tuende tukafanye nini? Tuulize. Twende tuulize ili tuwe salama. Ninapohubiria hili neno na wajengea ukuta, umbwa mwitu isiwapate. Umbwa mwitu isifanye nini? This is a wall of protection in your life. This is a wall. This is a compass that directs your steps. This is your father, the right father, the right mother. Everything is here. Hirizi ya kipekee ambayo hakuna kitu kinaweza kuichukua is the word of God. Because this word is living. Hallelujah. Kanisa, Bwana asifiwe. Ambia mwenzako hizo mahaki mingi zenye unajua ndio zitafanya utaishi miaka michache. Geukia jirani yako. Mwambie hizo so many rights that you know ndio zitafanya utaishi siku chache sana katika hii dunia. My right, my right, my right, my right. What is your right? What is your right? What is your right? What is your right? Msifanye tu vitu. Kuna vitu mnafanya ni mtego. Yule akaimba wimbo akasema ni kampeni. Nani aliimba? Hii ilikuwa kampeni. So hizi maright mingi ndio mnaona Trump amesema anataka achunguze biashara ya World Health Organization. Why? Madawa mingi yenye wanaleta wameficha vitu vingine ndani. That's where the problem is. Wakisema ni chanjo, wameweka kitu kingine ndani ambacho sio chanjo, inakuja kukumaliza, inakuja kukukula polepole. That's why Trump amesema hapana, siwezi kuchangia agenda ya shetani.
Yao, mume na mwanamke. Stori zingine hakuna tena. Amen. These are the leaders we want. Msimamo ewe bro maisema believe sana. God created a man and a woman. Period. Story nyingine unatoa wapi? Unatoa story nyingine. So mnaona hizo vitu, yes, it has casualties, and the way maybe it is represented, the way that policy is made, iko na casualty. Lakini the contents yake, kama watu wangeelewa, wangemsupport. Kuna watu matajiri hii dunia wanasema lazima mkufe mpunguke. Mmekuwa wengi mpaka mnasumbua, mnatishia mali yao. Ati mnapozaana mnatishia nini? Mali yao. Sasa lazima mkufe mpunguke kwa mali yao bila stress, bila threat. Sasa wakisema ni chanjo sio safi kwa watu, ndani hakuna hiyo. Si hiyo ndio chanzo. Ndio naona hiyo iko na pesa mingi. Kwa sababu ajenda yao ni kishetani. Ambia jirani, acha ujuaji uishi. Mwambie tena. Mwambie tena. Tena. Kuwa tu analog. Ndio unamenyaka. Sasa analog ndio unamenyaka kwa siku jinga. Lakini mambo ya dijitali hii, ati dijitali ni matatizo. Ngapo anabarikiwa? Ngapo anabarikiwa? Kuna signs zimekuja kwa wamama. Kuna signs ambazo ziko kwa wamama za kutengeneza nywele na kunyoa nywele. Hizo signs, they are demonic. Inatumika wewe kuonekana katika ulimwengu wa giza haraka, kwa sababu uko na antena kwa mwili yako. Ukipita kwa watu wewe unaonekana haraka. So wengine kwa sababu mko young in faith, siwezi kuamsha, lakini na advice wasichana kwa mama wenye mko hapa, usiende tu saluni wakuwekee kitu hujui. Hapana. You are complicating your life without knowing.
Stress. Stress. Endelea, stress.
Hapana shuka shuka tu. Hizi design zingine mkubwa yake ni shetani. Na anazitumia kukunyang'anya amani kwa nyumba, kukunyang'anya favor kwa nyumba, kukunyang'anya watoto, finally kwa hata kunyang'anya hata ndoa yako. Ndoa itakwenda, watoto kwa tumbo watakwenda, kwa sababu you are subscribing to that kingdom. And I cannot be ashamed to tell you this. I cannot be ashamed to tell you this, that almost 95% of Christians, they subscribe to Lucifer without knowing. Kwa sababu vitu unavyofanya unapinga aliyekuumba. Unapopinga aliyekuumba, you are against him. So you are subscribing to an opposition. And who is the opposition of Position of Jesus Christ. Satan, correct. Tupige makofi kama unajua. Sasa wewe unapovaa nguo kana kubana hivi, unasababisha watu wafanye uzinzi na usherati. You are an agent. Because unaamsha kiu ya usherati. Unapotembea huko uchi, half naked, wewe na uko kanisani, jua tu uko kanisani but kimakosa. Vile nilianza hapo awali kwamba hakuna siku my wife can produce a hindi in my house and check. Yes, yes, check. So Jesus, the Bible says, we were created in his image. Again, kanisa zima. Again, again. So the question I pose, do we carry the image of God? Do we carry the image of God? Soma tuone maandiko tena. Mwalimu wetu hayuko leo. Mwalimu wetu hayuko leo. Mama yake mzazi hayuko, hajisikii vyema, kwa hivyo alisafiri Busia. Ndio sababu hatuko naye leo. Leo nimesema deacon asiende Mtonge. Bwana asifiwe. Kwa hivyo we pray for her, tutamwombea. But she is with us. Secondly, nashukuru choir. Nashukuru praise and worship. But I want to put this law in good faith. Nataka muwe 12 and above. Kwa sababu it has spiritual implications. Hatufanyi tu vitu. Tunaweza fanya kwa uzuri sawa, lakini na hekima yenye Mungu amenipa hiyo kidogo. Mimi naona katika spiritual realm hatuko sawa. So maintain 12 and above. 12 and above. Not 5 kurudi chini. Sitawaruhusu hapo. Because iko na implication spiritual. Are we together? Iko na nini? Spiritual implications. Na mimi kama kuna degree, kama kuna utajiri Mungu amenipa, ni mambo ya kiroho. Hapo nina mabilioni. Unaweza ukanidharau hapa, lakini kwa mambo ya Mungu, kwa mambo ya Mungu, in fact nashinda Bill Gates. Yeye anashinda kwa kutengeneza vitu vya shetani, lakini mimi namshinda kwa vitu vya ufalme wa Mungu. Na ndio unaona town wanachukia revival. Wanachukia kwa sababu gani? Wakiniona tu mahali wana freeze. Wakiona tu revival, unasema mndwali, I'm busy. Ukienda pale kuka. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu anajua ataongea kitu ambacho is Africa. Hallelujah. It is Africa. Yesu alipelekwa wapi? For refuge? Egypt. Where is Egypt? Where is Egypt? So Africa is a continent of refuge. Hata Mesaya hakukanyaga Marekani, lakini alikanyaga Afrika. Unaonaje? Unajipanga tena, nataka kwenda United States. Yes, ni sawa. But if ni kwa Hongo, ambie jirani wewe ndio tajiri, lakini ujuaji ndio unafanya unahangaika. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Revival. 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 So I serve God I know. Sisi ndio wenye madhabahu. Sisi ndio tunatoa priesthood, ndio tunatoa manabii. That's why nionyeshe mahali kuna Mungu kama si Jehovah Wanyonyi. Regardless Ni kwa njia mbaya, lakini it shows there is something unique in this land. It is only land with Jesus of Tongareni. Mahali patatu peke yake pameitwa na Yesu. Katika wapi? Bethlehemu, bali Yesu katika kitabu cha Wagalatia na Tongareni katika 21st century. Show me the other place. That means we are the people God has something with us. Ni ile shetani analeta hawa ili atuconfuse, lakini some of us we cannot be confused. Mahali ambapo kuna fake, kuna original. Kwa nini ameleta fake? Original iko hapa. Nionyeshe mahali kuna Yohana namba 3. John the Baptist namba 3, na amesema ameandika Biblia. Unaonaje? Hii yote nakwambia nini? There is something unique with our land. Hallelujah. Somebody tell your neighbor, go and ask the ancient ways so that you may live. Ancient ways ni njia za zamani. Ni njia za zamani. Njia za zamani. Na njia za zamani ndio sababu mtoto hawezi tuitwa jina. Anapelekwa nyumbani wakague yeye ndio wekewe jina. Wajue kama ni original. Akiwa original wanaita babu ama nyanya. Akiwa fake wanasema hiyo hiyo utarudi baadaye. Jua kuna matatizo. So wewe katika nyumba ya Mungu tunastahili sisi tuwe watoto wa Mungu. Kwa hivyo tukiwa watoto wa Mungu, sisi ni warithi. Tukiwa warithi tunabeba sura ya Mungu. Sura ya Mungu, tunabeba image ya Mungu. Je, does the image of God reflect your present life? That's the question. Does the image of God reflect your present life? Yenye unaishi sasa? Ngapi anaweza kusema yes? Kwa nini? Shetani ameiba utukufu wa Mungu na amekuvalisha giza. Amekuvalisha confusion. Soma tuone tena. Yeremia 6:16.
Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu
Ndio. Simameni katika njia kuu, mkaone na mkaulize
mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani.
habari za mapito ya zamani.
Hii wapi njia iliyo njema?
I wapi njia iliyo njema? Kwa nini ndio mstari? Watu wanakufa wapendwa, mpaka wanasikia uchungu. Enda mochari hapo, enda upite mochari, enda upite mochari siku ya Ijumaa, siku ya Alhamisi, utasikia uchungu. Kwa nini watu wanakufa kanisa? Why are people dying? Holela, holela. That is not the will of our Father we serve. Something is wrong. Something is what? Yes. That's a fact. That's a fact.
Mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Saa hii watu wengi wamekuja kanisani lakini hakuna raha katika mioyo yao. Hakuna raha katika mioyo yao. Kwa nini? Tumeacha njia ya kweli. Tumedharau mawaidha ya wazee. Na wazee wenye wako pia wako confused, wanakunywa chang'aa. Hawana mawaidha. They are just cheap. Sasa wewe changa haro regime kama chini watu ipo nini msamo korasi. Jeremiah 6:16 in English. This is what the Lord says. Stand at the crossroad and look. Ask for the ancient paths And walk in it, and you will find rest for your souls. But you said, we will not walk on it. Kizazi cha saa hii hakitaki mawaidha, ni kijuaji. Kila kitu ni kucelebrate, kila kitu ni kucelebrate, kila kitu ni mpaka celebrate. I don't know, hadi hata mabaya, hasara yamepatikana, celebration, celebration, celebration. Wakati wazee walikuwa wanafunga mkanda na kulia na kuombeleza na kusema maneno machungu, maneno machungu hayo ndio inafunga anga, hakuna kifo. Bwana asifiwe. Hawakuli. Saa hii kama kuna cost, kama kuna budget ambayo ni costly kwa wanadamu, especially Waluhya, ni matanga. Mtu alipokuwa mzima hangeshika hata milioni. Tulienda wapi? I don't know, tulienda matanga mahali, mtu akasema yes, matanga ilikuwa la Saturday. Kwa hiyo bishop kule mwambie mambo yeye alisema katika uzima wangu sijawahi shika milioni, lakini nilishika milioni nikapeleka hospitali. Hasara. Somebody say hasara. Lift up your right hand. Sema, Bwana Yesu, niko hapa. Unikumbuke. Unikumbuke. Uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Unisamehe kwa matendo yangu na ujuaji wangu na mienendo yangu ambayo inanielekeza kuishi. Siku ya leo Ulimwengu wa sasa. Kuna vitu tunakimbilia na hizo ndio vitu vinawaletea matatizo. Hata chakula, kuna watu hawajui mkeleka, na hawajui mkeleka ni dawa. Ati kwa sababu kuna pesa anasema kukula mkeleka ni kuwa mkitosi. Kazi yake ni chips na kuku fry, chips na kuku fry. Sisi ndio wachanga changa, kwao ni sukuma na nyama na mayai. Hawajui kunde, hawajui saka, hawajui ugali wa mihogo, hawajui kukula mihogo. Wanafikiri kuwa tajiri ni kukula mikate. Pumbavu. Hawajui mihogo ndio afya. They don't know that. Hawajui mabondi ndio afya Libya. Blueband haina uzima. Mayai zaiko kwa soko ni sumu. Ni sumu. Wanasema fast foods. Fast foods. So as you eat fast foods, as you buy grapes very fast. Fast food, fast grapes. Fast food, fast. Vile unakula food ya haraka haraka, vile unakufa haraka. Kula saga. Na usikule ile agriculture, kula saga original. Kula sucha. Kula nini? Sucha. Kula kunde. Eat sorghum. Daniel alikula sorghum. Akametameta. Ugali ya mihogo. Wamama mfunze wamama. Wamama washauri. Mnapokutana, funza wamama how to cook nyama katika pot. Funza wamama kusikaka nyama. Hapana sala la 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 na anapakua mpaka kifuria inalalamika. Ndio kanza. Taka vitu vya haraka haraka. Haraka haraka. Sema ni viningi da. Mwakakula chifriji. Kulako nende chisongo chekamechi. Esongo yabechanga nende maana. Katika kitabu cha Yeremia mlango wa 18. Yes, nyinyi wadosi, nunua friji sawa, lakini ukiona hiyo songo iko na maana kwa nyumba yako, katika chumba cha mfinyanzi. Mai chinju chinga lyanani gekerengo amalesu kingine. Mahali hapa tuwapigie makofi mazuri. Tulikuwa na Job kutoka wapi? Kisii. Tukawa na mzee wetu kutoka wapi? Uganda. Tukawa na mwingine Lenet kutoka Kakamega. Hao wageni walikuwa ajabu sana. Wapigie for building the kingdom of Christ Jesus. And I'm sure the Lord I serve will remember your lives. You will never remain the same. Hallelujah! Unajua nilishtuka nikasikia ati nimetoka Kisii. Alafu mwingine akasema nimetoka ilikuwa Mandera Turkana. Nani alitoka Turkana? Kulikuwa na Turkana wapi? Kuna mtu alisema kutoka wapi? Hey. Hawa watu ni wa ajabu sana. Wapigie makofi tena. Bwana awashikie tena katika jina la Yesu. Nitajitahidi by the grace of God kuwapa neno la kimisingi. Msingi katika ndoa, msingi katika biashara, msingi katika kuajiriwa, msingi katika kulima, msingi hata kukula chakula. Okanyasenge from Monday to Friday. Kofwa. Badilisha. Hiyo hakuna utajiri hapo. Hiyo ni kifo. Yako kidheri. Kulako kidheri.
Kuwa na self defense. Lakini unataka kila siku sana la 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 la, kila siku pika hapa chakula tuna maziwa. Na mtaishi. Mimi nataka muishi. Ambia jirani, mtumishi anataka tuishi. Na ndoa zetu ziwe stable. Kwa wenye mnafika umri ya kuoleka na wapa maneno ya kukusaidia. Ukipata ndoa yako, mtu kuiba mume wako ni kazi. Ni kazi. Sio ndio mzahulo kule. Nikacha mtu wewe msafi. Hakuna harufu mgeni kwa nyumba yake. Akienda kwa kitanda iko safi. Keruka cha wesi wisinga. We are how come? Ya acha wae baba. Kuna bwana.
Maandiko katika kitabu cha Wagalatia mlango wa kwanza kuanzia mstari mdogo wa 3. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana Yesu Kristo,
Wacha neema. Wacha neema ya Mungu Baba iwe juu yenu mwaka wa 2025. Kwamba hamtaumia, hamtapoteza baraka zenu, hamtapoteza maombi yenu. Kila Bwana amekusudia chako hakitaenda katika jina la Yesu.
ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu ili atuokoe na dunia hii mbovu,
Atuokoe na dunia hii mbovu. Haya ni maneno ya Yesu. Atuokoe na dunia hii mbovu. The word of God. Hii dunia ukicheza mpendwa, unaenda kwa 4x6 mapema. Mapema. Na haina huruma. Haina huruma. Tena wanakukanyaga hivi. Mimi unaangalia kwa wakizika watu, sitaki kuangalia. Mtu anakanyaga mwenzake hivi. Ati sinya. Hey! Mbona sinya mwenzako? Mpaka anatetemeka. Leta, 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 leta. Hey! Dunia mbovu. Ambia jirani huko nje ni hatari. Neno la Mungu ni fence ya uzima wako, ufanisi wako, mafanikio yako. Na unapotaka kuishi, tii neno na utaishi. Ukikataa utaangamia. Endelea baba.
kama alivyopenda Mungu Baba yetu. Utukufu una yeye milele na milele.
Ndio.
Amina.
Endelea.
Na staajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyowaita katika neema ya Kristo na kugeukia njia ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kugeuza injili ya Kristo.
Ndio. Kutaka kugeuza injili ya Kristo
Lakini japokuwa sisi au malaika wa mbinguni atahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyohubiri, na alaaniwe.
na alaaniwe. Mtu akileta injili tofauti na hii ya kugombeleza, kushawisha, kudanganya watu, he must be cursed because he's an agent of Lucifer. Praise God. Praise God. Endelea.
Kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yote
Na sasa anasema mtu awaye yote
akihubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo
akihubiri injili ambayo sio hii,
mliyoipokea, na alaaniwe.
na alaaniwe. Endelea.
Maana sasa je, ni wanadamu ninaowashawishi au Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu?
Ndio.
Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo.
Singekuwa mtumwa wa Kristo.
Kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri na wajulishe ya kuwa sio ya namna ya kibinadamu.
Injili mnayopata watu wa Popo Tano sio injili ya kibinadamu, sio injili ya Bible School, bali ni injili itokayo wapi? Maliza.
Kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu, wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo.
Sikupokea kwa wanadamu wala sikufundishwa na wanadamu, kwa ufunuo wa Yesu Kristo.
Maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi.
Hata umemaliza. Wenye wanakatalia dini, Paulo anakuambia mimi nilikuwa mwenye dini lakini nilitoka. Basi maliza na Isaya 1:19, ndio watu wa Mungu waende nyumbani katika jina la Yesu. Njia hiyo nyembamba iendayo uzimani, bali njia hiyo nyembamba iendayo uzimani, bali ndugu yangu kaza mwendo uione njia hiyo. Mami dada yangu kaza mwendo uione njia hiyo. Mami wa fitina hawawezi kuiona njia hiyo. Mami na waongo hawawezi kuiona njia hiyo. Mami ndugu yangu kaza mwendo uione njia hiyo. Njia ni nyembamba iendayo uzimani. Njia ni nyembamba, lakini njia ni pana inaenda kuzimu. Na huko ni wengi, lakini wanaenda wapi? Kuzimu. Maliza na Isaya nabii
Maandiko yanasema katika kitabu cha Isaya nabii 1, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi,
19. Kama mkikubali na mkitii neno nalohubiri leo, mtakula mema ya Kenya na dunia hii yetu.
bali kama mkikataa na kuasi
Kama mkikataa na kuasi,
mtaangamizwa kwa upanga,
mtaangamizwa kwa upanga.
maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Kinywa cha Bwana kimenena hayo. Tusimame. Tusimame. Kichwa cha mahubiri, walking in the ways of life. Hicho ndio kichwa cha mahubiri, walking in the ways of life. Maneno ninalowapa ndio uzima, ndio mafanikio. Ukitii utakula mema ya nchi. Pata wimbo katika jina la Yesu. Nataka tujichunguze, uone kwamba matendo yako si ya Mungu, njia zako unazotenda si za Mungu. Ubadilishe uishi. Niletee watoto niwabariki kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ukasema wacheni watoto waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Na wabariki hao watoto kwa jina lako, na achilia neema ya ulinzi juu yao, kwamba watoto wetu watakuwa hodari duniani, kwa sababu ni watoto wa maagano. Baba yangu uliye juu mbinguni, ninaomba mapenzi yako yatendeke juu ya watoto wetu. Uwalinde na kizazi hiki kipotofu, uwalinde na damu ya uongo, uwalinde na damu ya ukoo, na achilia damu yako juu yao, na kemea kila nguvu za kuzimu, mapepo, uchawi na laana katika jina la Yesu Kristo. Ikapate kutoka. Baba, nanena ulinzi, nanena ulinzi wako na kibali chako. May your Father, my Father, my God, your Yesu Kristo. Asante kwa sababu Mungu unatenda. Ni kwa jina safi Yesu Kristo naomba nikuamini. Amen. Asante Yesu Kristo. Kuna jambo nataka kutamka. Nasikia Mungu anasema kwa nini ile mtumishi aseme. Wazazi ambao mko hapa mnawajibika vile vile kuhakikisha watoto wenu wanakuwa waaminifu kwa wake zao. Usinyoe tu watoto. Ambia kijana yako ulipoleta huyu msichana alitoshi. Ukiongeza mwingine huyo mtu mtambui. Some of the parents are here na mnachangia pia watoto wenu kupotoka. Mtoto anazaa tu mtoto huko nje na analeta. Alafu mnasema ati mtumishi mimi siko mambo kama hayo. Na chenye unafanyia mtoto wa wenzao, mtoto wa mwingine pia wao utafanyiwa hivyo. Apandacho mtu, apandacho mtu, ukimstiri mtoto wa mwenzako hata wako atakuwa mstiri. Na mnisikie kwa sababu niko hapo baadhi yenu. Unanyoa tu watoto, unapokea pokea tu. Utapokea na venye havitakikani. So make sure unaambia kijana yako tunza nyumba yako. Be faithful. Be stable. Hii na hii hapana. Mimi unaniona mimi na baba yako. Because some of you mnachangia watoto wenu hawasimamishi nyumba zao. Kumbe na wako za watoto. Na hivyo hivyo pia wako atazunguka hivyo. The point is clear. Tuone mbele za Bwana. Ambia Yesu, hii sura niliyobeba sio sura unanipatia. Hii sura ni ya shetani. Hii sura inaninyang'anya baraka zangu. Hii sura inaninyang'anya ufanisi wangu. Hii sura inaninyang'anya kibali kutoka kwako. Ninakataa dhambi.
Hapa kuna watu vyeti vyao havikubaliki, wanapotoka hapa vyeti vyao vinakubaliki, ambao waajiriwa wakapata kuajiriwa. Nakemea nguo zilizokokotwa, nakemea nywele yao, nakemea pesa yao iliyookotwa na ikafungwa. Haleluya! Nataka makofi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Toka. Baba, kuanzia siku ya leo, wacha watu wako wakabebe sura yako. Sura yako ni ya kukubalika, sura yako ni ya kupendeza, sura yako ni ya mpango wako, sura yako ni ya malengo yako. Nafungua milango iliyofungwa, nafungua milango iliyofungwa, hatima zilizofungwa ninafungua sasa, ninafungua sasa milango ya watoto, ninafungua sasa milango ya kazi, nafungua sasa milango ya baraka, nafungua sasa milango ya kuajiriwa, nafungua mwaka huu, nafungua mwaka huu, nafungua mwaka huu. Asante Baba, utatenda. Watu wako wamekukimbilia usiaibike, uwatendee mema mwaka huu. Ninawajenga katika mwanga usiotingizika, kila wanachogusa na mikono yao kikafanikiwe, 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 kikafanikiwe. Baba, asante. Hakuna Mungu kama wewe. Umeinuliwa na umetukuka. Naachilia ukombozi, naachilia baraka, naachilia ufanisi, naachilia neema. May your favor locate your people. I remove every strong personality standing on their breakthrough, standing on their way. Katika jina la Yesu Kristo utakutoka. Watu wako wanatangaza ambao walikuwa chini na wawekea mkono kutoka mbinguni kwamba Roho wa mbinguni anawalocate, anaweka huru na milango na vifungo vya shetani. Wale wamepakawa na mapepo na yaamrisha na ielekeze yeye katika ziwa la moto, ikwende na ikwende kabisa katika jina la Yesu Kristo, ikapate kutoka. Kuna watu wamepiga magoti, next week wanaenda katika maofisi mbalimbali for verification of their documents. I release favor upon each one of them. My Father, my God, as the government will enable your people, may your people receive the first chances for the glory of your name. Baba, asante. Nang'oa sura ya kukataliwa, nang'oa sura ya kukataliwa, nang'oa sura ya kukataliwa, nang'oa sura ya kukataliwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukapate sura ya kukubalika kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Somebody shout amen.
Nashukuru Mungu kunirejesha tena, kunipa uhai.
Amen. Pigia Yesu makofi.
Asante sana. Nashukuru sana Bishop. Asante.
Amen.
Amen.
Umaanishe Joseph na vindu vipi? Pigia Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe tena. Nimeshukuru Mungu kwa siku ya leo, niliamua leo nikuje Bungoma kwa sababu unaweza kaa alafu roho inatafuta utafute baba mtumishi ese mai, lakini yeye alipa hapo moyo malali kile nao malanji muchuli.